Dhidi ya Al Merrikh ya Sudan imemalizika kwa Simba kuweza kupata ushindi kwa mabao 3-0. Ninao mashabiki wa Simba, wao kwa upande wao watoe tathmini fupi ya mchezo vile ambavyo imekuwa na wamepokeaje matokeo haya. Bro, mambo vipi?
Fresh.
Kwanza hongera kwa matokeo mazuri.
Asante sana, asante.
Unazungumziaje tathmini ya mchezo mzima ulivyokuwa leo?
Tathmini ya michezo ya leo bwana, Simba walikamata mechi ya leo na kulikuwa na magoli mengi sana zaidi ya yale. Sema ni umakini tu wale umaliziaji ndio kwa tuna pale, lakini magoli yalikuwa mengi sana.
Unahisi kitu gani ambacho kinafanya Simba wakiwa kwa Mkapa, uwanja wa Mkapa, wanaonekana bora sana?
Ni kujiamini na jinsi klabu jinsi ilivyo kwa sasa hivi pale njaa njaa hamna. Unajua bwana, mtu kama anapata chakula na kula nini bana, hata kazi zake anafanya vizuri. Kwa pale Simba pale njaa hamna, ndio maana unakuta vijana wanajituma na zile motisha ambazo anatoaga tena pale mheshimiwa Mo pale zinafanya mtu kujituma. Kwa hiyo ndio maana inafanya vijana kujituma, yani nusu. Ndio maana wengine pale unasikia wengine wanaitwa nusu mlingoti mtu. Bendera chuma bendera.
Kwa mchezo mzima kwa upande wako kama shabiki wa Simba, imekufurahisha wapi hasa?
Kwa mchezo mzima wote walikuwepo vizuri, seme kuna makosa ambayo yalikuwa yanafanyika ambaye madogo madogo ambaye yale ni kila mtu ambaye lazima awe nayo.
Tumemuona leo Bernard Morrison akiwa ameanza katika kikosi cha kwanza, japokuwa watu mashabiki walikuwa wakisema sana kwa hiyo Morrison haingii, kwa nini hivi? Lakini leo tumemuona amecheza kwa mara ya kwanza pia katika michuano hii tangu hatua hii. Unazungumziaje kiwango chake kwa siku hii ya leo?
Kiwango cha MORRISON kwa siku ya leo ni nzuri kweli, ni nzuri. Inawezekana kutokana na jinsi alivyokuwa anasikiliza mwalimu anamwelekeza bana, inabidi ufanye hivi nini. Usijua wewe mwenyewe hata unapomuona zile papara zile zimetulia. Kwa sasa hivi anakaa kwenye fomu, anatulia, anaangalia pige wapi, kwa sababu ukiangalia assist nyingi sasa hivi yeye ndo ametoa, na kuna magoli mengi sana ambako anapiga cross watu wanashindwa kumalizia. Kwa ameonyesha kiwango kile na jinsi alivyokuwa anasikiliza maelezo ya mwalimu. Kwa kusema kweli kwamba leo ameonyesha kile ambacho kwa tunahitaji kwamba aionyeshe. Leo
Je, pengine kwa mfano labda kwa zile mechi ambazo zimepita nyuma, Morrison angekuwa anachezeshwa, labda pengine Simba ingekuwa inapata matokeo mazuri zaidi, labda magoli mengi zaidi kutokana na kiwango ambacho amekionyesha leo kutoa assist mbili.
hapana. Hapana. Unajua kila siku unavyokucha kuna kucha na mambo mengine. Labda leo kumekucha jamaa yuko vizuri, ndo kama kile pale, na kutokana na mafunzo ambayo amepata nyuma hapo amekiweza kutumia kile ambacho alikuwa nacho. Lakini hata ukiona ndugu yetu kwa mfano kama Chama, kila siku zinavyozidi kusogea unaona kiwango chake kinazidi kushuka, yupo vizuri. Kwa hiyo cha kufanya labda tujue jinsi ya kuongea na Chama yule, au mwalimu ajue jinsi ya kuongea na Chama ili aonyeshe kile ambacho tunahitaji akionyeshe. Kusema kweli Chama sasa hivi yupo vizuri, kiwango chake kimerudi nyuma. Ndio maana unaona MORRISON sasa hivi ana perform pale vizuri, anaweka mpira kati, wanaomalizia na kuwa ubabaishaji.
Labda pengine kocha atakuwa ameshawishika zaidi kwenye mechi ya ligi ile ambayo imepita ambayo amecheza na Tanzania Prison baada ya MORRISON kuingia kipindi cha pili, kila anaonekana alifanya mambo, alicheza vizuri kwa dakika zile za mwishoni. Labda ile itakuwa imemshawishi na maana leo akamuingiza kwenye mechi hii ya klabu bingwa.
Inawezekana hiyo inaweza kumshawishi na mazoezi yake jinsi anavyofanya mazoezi inaweza kachangia. Kocha unajua anampanga mtu na kutokana na jinsi anavyomuona siku zile tatu za nyuma unapofanya mazoezi, ndio kocha yeye naye anakupa nafasi ile ya kucheza. Kwa mfano mechi kubwa kama hizi ambazo zina pressure hizi, inatakiwa atafute mtu ambaye anatulia na jinsi unavyokuwa unaonyesha mazoezi yako mwalimu anakuona, kwa hiyo atafute mtu kama huyo. Kwa hiyo kusema kweli kwamba MORRISON labda siku za nyuma hizi ameonyesha kile kitu ambacho kocha kona anakihitaji. Ndio maana kocha ameweza kumpanga na kweli amekionyesha kile. Unaona kagonga zote dakika 90.
Na alitoka mwisho.
Dakika zote kenda kagonga.
Hajamaliza.
Hajamaliza? Hajamaliza. Basi ndio hivyo, lakini kwa nusu yake robo tatu ya dakika zote amegonga. Kwa hiyo
Pengo labda la Pascal Wawa pale nyuma.
pengo la Pascal Wawa limeonekana baada ya nani kupata injury, baada ya Onyango kupata injury ndio pengo la Wawa limeonekana, kwa sababu unaona kabisa Kennedy japokuwa kwamba yupo vizuri, lakini kwa mechi kubwa zenye pressure, hata mechi ilivyoanza ulikuwa kama kwamba kuna matatizo madogo madogo kwa yanatokea. Kuna matatizo madogo madogo kwa yanatokea ambayo unaona kabisa kwamba huyu ana experience na mechi kubwa kubwa kama hizi. Zile mechi kaka zina pressure zile. Ndio maana unaona kwamba Kennedy kuna mengine ambayo anakosea. Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo.
Kundi linasomeka kwamba Simba yuko juu pale na alama zake 10, lakini sasa hivi anafuatiwa na Al Ahly ambaye leo ameshinda na yeye kwa alama zake 7. Unaonaje kundi hili ama ni timu zipi ambazo unazipa nafasi hasa za kwenda robo finali?
Robo finali. Ni kweli Simba ana position nzuri na hata Al Ahly ana position nzuri. Sisi bado tuna advantage kwa sababu tuna jamaa mmoja ambaye tunacheza naye nyumbani. Na wewe kaka unavyojua hapa nyumbani hapa, yani mtu chomoki. Hata kwa paka, hata kwa mbwa mtu achomoke hapa nyumbani hapa. Kwa hiyo ndio maana kwamba tumebaki na huyo jamaa huyu ambaye anajiita AS Vita ambaye amepigwa huko goli 3 hapa nyumbani na chomoki. Pointi 3 muhimu. Kwa hiyo mimi pale naenda kukaa juu pale na pointi 13 pale kaka. Anakuja hapa time mbili tunamnyosha hapa kwa Nyerere hapa. Achomoki.
Kwa unataka uniambie kwamba Simba atamaliza kwenye kundi hili akiwa anaongoza kundi?
Yawezekana kutokana na jinsi kikosi ni bora na tuko vizuri, vijana wanakula vizuri, mazoezi ya kutosha, hawana shida ndogo ndogo hizi na zile mawazo zile. Mtu kama ana shida za milioni 2 hizi, bwana mheshimiwa anamaliza hizo. Kwa hiyo mtu hawezi akawaza. Unajua kitu ambacho kinafanya mtu kuwaza ni yale matatizo madogo hapo klabu inaingia kwenye changamoto zile za wachezaji kudai nini, kama ndugu zetu wale, ndugu zetu uto pale washaanza kuchanga changa pale zile hela za nani zile za kujenga mabweni. Sasa sisi hatuwezi kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio maana kwamba kama timu kama ina aina changamoto kama hizo, lazima vijana washindane tu.
Labda kifupi utoe tathmini fupi kwa kocha wa Simba Didier Gomes, labda unamuonaje katika kupangaji wake wa kikosi?
Didier Gomes yuko vizuri na kikosi amekata vizuri. Kwa hiyo ndio maana kile ambacho anakionyesha kile kwamba yuko vizuri, mwalimu ambaye yuko vizuri na wachezaji naye naona kama wanaweza kumuelewa. Ndio maana unaona vijana wanafanya kile. Gomez kama Gomez, unaona kabisa jinsi anavyopanga kikosi chake, unaona kabisa kwamba anazuia, akizuia watu wanarudi wote, wakienda wote wanarudi. Kwa hiyo yuko vizuri kifupi. Ni kocha ambaye yuko vizuri na ndio maana Simba sisi tukitoa bora tunaingiza bora.
Akitoka mtu anaingia.
Akitoka chuma anatoka chuma.
Kwa hiyo Simba inaenda kuchukua ubingwa wake.
Inawezekana, tumuombe tu Mungu. Inawezekana.
Bwana shabiki wengine wa Simba, bro vipi?
Fresh kama fresh.
Kama kawaida. Naona sura ya furaha hivi, pointi 3, magoli 3
Da, tunashukuru kwanza Mwenyezi Mungu.
mazuri.
Wewe hongera na ushindi kwamba nimeshukuru na kwa ushindi tuliopata. Ila hii mechi tulishinda hata goli 5. Ila na wachezaji wangu yani kwa kweli Mugalu kama Mugalu leo ameniangusha sana. Najua pale alikuwa yani karibia hat-trick pale. Sababu hata wewe mwenyewe ukiangalia ile mechi ilikuwa rahisi kabisa ile kwa kushinda goli nyingi mwanangu. Mugalu yeye na golikipa kakosa magoli kama matatu. Lakini nashukuru tu kwa ushindi tuliopata huo.
Ukiangalia mechi vile ambavyo imekuwa dakika zote 90, unahisi kitu gani ambacho kimefanya Simba wazidi kuwa kuna ubora na kuweza kupata matokeo haya?
Simba sio kwamba mchezo, Simba tu ni bora siku zote. Ila isipokuwa hata kama tulipokwenda kwao sisi tu relax, kama tungekuwa tunatafuta nani ushindi pale, ndio itakuwafunga tu kwao kule. Na walivyokuwa wanakuja hapa mimi nijua kabisa hata asipofanya nini tusingie mashabiki, lakini tulikuwa na uwezo wa kushinda kabisa. Na ndio maana unaona tushinda goli 3 kabisa, tulikuwa tunashinda hata goli 5.
Sasa mnazidi kuongoza kundi lenu mkiwa na pointi 10 na sasa hivi anaowafuatia ni Al Ahly. Leo ameweza kupata matokeo na yeye ameshinda ugenini. Unalionaje ili kundi la Simba sasa katika kunyang'anyia zile nafasi mbili za kuweza kwenda robo finali?
Mimi ninavyoona hapa Simba anafuzu. Kwa sababu sasa hivi Simba ana pointi 10, Al Ahly ana pointi 7. Kwa hiyo mimi ninavyoangalia kwa kweli Simba kwanza ana nafasi ya kufuzu, sababu hapa Al Ahly nani atakuja hapa, nani Vita wa Kongo atakuja hapa. Najua kabisa hapa kwa Mkapa hawezi kuchomoka. Kwa hiyo lazima amechomoka atatoa sawa.
Tuzungumzie kidogo kiwango cha Bernard Morrison katika mechi hii ya leo. Umekionaje kiwango chake akiwa ameingia na assist 2 za mabao?
Bernard Morrison yeye yani yule ni mchezaji, ila isipokuwa tu yeye mwenyewe matata yake anavyokuwa anafanyaga mambo yake kama nini, lakini kwa kusema kiuchezaji, hiyo Bernard Morrison ni mchezaji. Na ndio maana hata walivyokuwa anatoa assist zile mimi sikushangaa. Najua kabisa ndio kiwango chake.
Ukiomba uchague labda mchezaji ambaye kwako alikuwa bora zaidi kwenye mchezo huu wa leo kwa katika kikosi cha Simba, ni nani ambaye unaweza kumpa man of the match katika mechi hii?
Mimi sitangagi hapo ni Miquissone tu.
Miquissone.
Miquissone tu.
Kwa nini Miquissone?
Sasa unajua kabisa yule mchezaji yule bwana wa kiwango cha juu kabisa yule mchezaji hafai kucheza Simba yule. Kwa hata mechi ya leo yapo kuwa yeye kafunga na goli moja, hata yeye mwenyewe mchango alio utoa pale ni mkubwa sana.
Kifupi labda uzungumzie na kiwango ambacho amekionyesha Clatous Chama katika mechi hii.
Sasa chana kuchama kwa sasa hivi aisee, si yale mwenyewe simuelewi yani. Kiwango chake kimedrop sana.
Chama.
Yani kimedrop sana.
Unahisi ni kwa nini?
Chama mimi nahisi sijui anacheza kwa pressure, sielewi kabisa. Chama sio mechi hii tu, hata mechi zilizopita huko nyuma.
Yaani ni nani Luis Miquissone ndio kwamba anainua sana Simba. Yaani yeye ka drop.
Wanasema kwamba timu yoyote ikija kwa Mkapa haitoki. Unahisi Simba inajiamini kitu gani hasa inapocheza katika dimba la Mkapa?
Huo ni uwanja wa nyumbani, lazima ajiamini. Hiyo ni uwanja wa nyumbani. Simba akienda ugenini akitoa nani sare labda tu ni matokeo ya kawaida. Lakini mtu atakapokuja hapa hata awe Al Ahly lazima afe hapa. Hapa kwa Mkapa toki mtu.
Unahisi timu kama Al Ahly ama AS Vita huwa hazijiamini kwao ndio maana zinapoteza ama vipi?
Simba akiwa hapa anakuwa na kiwango cha juu sana. Na ndio maana hata leo wamesema wasingize mashabiki, wanahisi labda Simba anabebwa na mashabiki. Lakini Simba akiwa hapa, Simba nyingine kabisa. Ni Simba nyingine sana hii.
Mimi nataka kwa kifupi katika kundi hili sasa, kundi A. Sasa hivi Simba yuko nafasi ya kwanza, Al Ahly yuko nafasi ya pili. Lakini ukiangalia ni kwamba bado nafasi zipo kwa timu tatu, japokuwa leo AS Vita akafungwa, lakini bado nafasi anayo kwa sababu bado ana mechi mbili. Moja atacheza na Al Merrikh, lakini moja nyingine atacheza na Simba. Hii unaliangaliaje hili kundi katika
Sisi hapa tunachobeba hapa nani Vita huyu kuja tu hapa kwa Mkapa. Sisi mechi ya nani Al Ahly huko hata tusiposhinda. Lakini anayekuja hapa kwa Mkapa tunahakikisha atoki.
anayekuja atoke?
Yani akisha kabisa atoki, ametoka sana Suluhu. Kwa hiyo sisi hapa tunadili naye hapa hapa kwa Mkapa hawezi kuchomoka.
Bwana, asante sana.
Nashukuru.